Yaani miraa simply iwe hata ni 100 kilograms, hata iwe ni kilo 100 bado ni 70,000. Si unaona hapo hatuwezi fanya biashara? Hiyo ndio imekuwa hivyo sasa. Ametoka wakati aliingia alikuta kama iko 45, akatoa from 45 akapeleka 50. This financial year ndio ameitoa from 50 tukafika mpaka 70. Sasa hiyo ni kumaanisha hatuko kwa biashara kweli, na tunaomba gavana yetu atuconsider na ajaribu kuona, afanye statistics, aone wafanyibiashara, aanze kutembea sahihi.
Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na habari za hivi sasa ni kwamba Baraza la Wahubiri na Maimamu humu nchini ikiongozwa na katibu wake Sheikh Mohamed Khalifa limepongeza serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kupiga marufuku uuzaji wa miraa na muguka katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika eneo bunge la Mvita, viongozi hao wamelalama kuwa matumizi ya muguka yamechangia utovu wa usalama na kuathiri sekta ya elimu huku vijana wakishindwa na majukumu yao ya kijamii. Na pia mwakilishi wa wanawake Mombasa, Zamzam Mohamed, amekashifu utumiaji wa muguka na miraa Mombasa, nikinukuu, "Tuleteeni nyanya na viazi tutanunua, hatutaki miraa wala muguka huku kwetu. Wakazi wetu wanaathirika kila uchao. Gavana wetu Abdulswamad Nassir, endelea kukaza kamba dhidi ya swala hili." Huku mamia wafanyi biashara wa miraa na muguka Mombasa wakipinga vikali kauli ya serikali ya kaunti kuongeza ada ya bidhaa hiyo kutoka shilingi 24,000 hadi 80,000 kwa mwaka. Kwingineko, leo bidhaa hiyo imeruhusiwa kuingia katika soko la Kongowea huku ada ikibaki kuwa juu baada ya siku 6 za mfululizo na mvutano baina ya wauzaji, watumiaji na serikali ya kaunti ya Mombasa. Wafanyi biashara hao wamekuwa wakilalamikia uhaba wa magari za kusafirisha bidhaa hiyo kufika katika soko la Kongowea. Hii imetokea siku chache tu baada ya gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir kutangaza kudhibiti kwa matumizi miraa na muguka, akidai kwamba inaharibu vijana katika jamii na kuwapotosha, akisisitiza wauzaji bidhaa hiyo wasionekane karibu na shule katika kaunti hiyo. Kwa maelezo zaidi hakikisha kwamba una subscribe katika channel hii.
Ukiona hapo anatufukuza, tunataka tujue kama analipisha gari au uzito uzani wa gari ama ni uzani wa mzigo. Hiyo ni kitu moja ile tunasiki kwa gavana atueleze ndio tupate kuelewa, maana tumeshindwa kuelewa. Maana sasa hivi utatoa gari ilikuwa inalipwa 20,000 iende 45, ikienda 45 na bado hiyo gari bado inalipwa. Unaona ile, yani miraa simply iwe hata ni 100 kilograms, hata iwe ni kilo 100 bado ni 70,000. Si unaona hapo hatuwezi fanya biashara? Hiyo ndio imekuwa hivyo sasa. Ametoka wakati aliingia alikuta kama iko 45, akatoa from 45 akapeleka 50. This financial year ndio ameitoa from 50 tukafika mpaka nini, tukafika mpaka 70. Sasa hiyo ni kumaanisha hatuko kwa biashara kweli, na tunaomba gavana yetu atuconsider na ajaribu kuona, afanye statistics, aone wafanyibiashara, aanze kutembea sahihi. Hata hii NTV media wote wanajua ile, afanye hata physical standing, akute sisi wa Meru ile kiwango ambayo zile biashara tumefanya hapa, ajue tuna contribute to certain amount, if not 50% of nini economy ya Mombasa, it's around 45. Kitu ya kwanza kitu gavana na watu wa Mombasa wanafaa kujua ni ya kwamba kuna tofauti ya miraa na muguka. From hata destination, sisi ni watu wa Igembe. Miraa inatoka sehemu inaitwa Igembe District in Meru County. Hata itoki Meru, Igembe inaitwa Igembe district ambayo iko na hiyo former Nyambene district. Sasa hiyo kwanza ni tofauti moja. We are from different county. Muguka inatoka Embu County na miraa imetoka Meru County. Kitu ya kwanza, miraa, hakuna miraa ya bei rahisi. Miraa ile pesa miraa inauzwa ni elfu miraa, bei ya miraa, kitu ya kwanza
Endelea kuongea bwana.
hatuuzii watoto, maana sisi wote ukituona hapa wazee na vile tuko pia sisi tuna watoto. Kwa hivyo mtoto ama mama aweze afford 500 ya kununua ile dharuba ya miraa.